County, Sigomere Ward, Ugunja constituency. Mi nakuja kwa hii jambo ama hii mada ya Winnie. Mr. Speaker, simama hapa speaker mwenye amekonda, simama hapa. Mr. Speaker, hii ni mchezo. Tangu lini party leader kuwe baba yako na deputy party leader akuwe mtoto wako? Hiyo which me hiyo wanajaribu kutoa Mr. Soti. Na mimi nakuambia Wakenya wenye wananiona, Winnie hajaenda huko. Kuna kitu tuna target, kuna kitu tuna target hapo. Kuna kitu alishachukua ya kwanza, tunangoja mama bebe Biblia aanze kupata salary, ndio Winnie arudi huku kwa one term. Winnie ako huko kwa mwili, mwili ndio iko two term kwa Oburu, moyo tutaenda nayo huko Narok. Nimesema ama sijasema? Mimi nawaambia Wakenya, Winnie sio mjinga. Winnie sio mjinga, fuate Oburu. Kuna kitu wanajaribu kuchora. Kuna kitu tangu lini Raila kuwe party leader ama jamaa mwingine, alafu tena party leader itoke hapo hapo tu kwa boma? Nani atakubali? Na mnasema ODM ni ya Wakenya wote. Hata nyinyi Wakenya si, nyinyi hamuoni kuna mchezo hapo? Nyinyi hamuoni? Winnie, tulikutuma hapo, wewe nyorosha hapo, alafu utarudi. Najua Sunday tutakuwa Narok, na wewe omba, ukishaomba urudi, na usirudi na ndege, panda tu gari urudi nayo Nairobi. Sisi tutakuwa kwa rally. Mimi nasema ya kwamba mimi nashangaa sana na hii Kenya yetu. Mimi kama Yesu la sikuwa najua ati Gachagua amelala na mtu akamuua. Ruto ndiye anajua na Ruto ndiyo sahihi, yeye ndio president. Kama kuna evidence, aende akamate Gachagua amuingize ndani. Mtu hawezi uwa mtu na wewe unasema kwa nini Mr. Speaker? Mimi nimalize haraka hivi. Kwa nini mtu anasema ya kwamba ati yeye ndiye anajua Gachagua aliua huyo mtoto na akona evidence, aende kotini astaki Gachagua? Hiyo ni kugonganisha Wakenya bwana, hiyo ni kugonganisha Wakenya. Na saa hii chakula ifanyi mtu anone, hapana. Unanielewa? Chakula ifanyi mtu anone. Mtu ananona kwa sababu gani? Anaishi vizuri, hana stress. Yeye kama hana mwili anataka kukufa, ana nywele, shauri yake, shauri yake. Hatutakubali bwana. Mr. President, istahili utusi watu Kenya hii. Wewe ni president wa Kenya, wacha sisi ndio tusongee hizi maneno, wacha sisi ndio tuongelelee hii maneno.
Angalia huyu. Utaongea nini?
Toa niongee.
Mambo ya kutusi watu ati oh, Matiang'i amenona, na Matiang'i umefanya naye kazi kwa serikali ya Uhuru.
Meisha. Tunataka kuongea. Mvua ikinyesha.
Swali la mvua inakuja, wacha niongee.
Wewe mvua
Mimi nasema ya kwamba president, tumekuheshimu, wacha kutusiana kama watu wengine.
yote inasema swali bwana.
Kama umeogopa, shauri yako, kwa sababu sisi tunajua unaenda nyumbani.
Bwana nipe mic. Hakuna mvua, nipe mic niambie watu.
Kama hiyo ni sera yako, hizo ni sera, hakuna vile tutakuheshimu.
Ah, nikwambie kando. Nikwambie kenye nataka kusema kando.
Wewe ndio unajua wenye wananyamba, wewe ndio unajua wenye walali na mabibi zao, wewe ndio unajua wenye wana watoto,
Nataka kuongelesha watu wa media. Nikwambie Ruto. Nikwambie kando. Ati nimuongeleshe kando ndio ni Ah, hiyo ni uongo.
na wewe ni leader. Mimi nakwambia ndugu yangu, mimi nakwambia ndugu yangu, mimi nakwambia ndugu yangu, mimi Yesu lawyer,
Bwana nipe mic. Tieki.
We,
heshimu wananchi.
ningoje
Saa hii angalia kitu yenye inatoka kwa mdomo yako. Asante.
igonganishe hii Jaluo na serikali. Therefore, Madam Winnie Odinga, nimeona ya kwamba umerudi pande ya Oburu Oginga. Ndio to avoid fitina mingi, you be careful. Not everybody moving across you, close to you is your friend. Some of them are enemies. And you must be sure that not everybody moving closer to you is very friendly. Uangalie watu gani unakula nao, chakula gani unakula, gari gani unatumia. Jambo la pili, nataka kushukuru President William Ruto. The president ni mwalimu. Nimegundua President Ruto ni mwalimu kwa sababu President Ruto aliweza kuset mtihani. Aliset mtihani.
Wakenya wenyewe wakasahihisha. William Ruto wakati alikuwa Western aliseti mtihani, Wakenya wakasahihisha. Just imagine William Ruto akiwa kwa mkutano alisema tu wengine waende gym, waache kujaa, waache kunona mpaka kichwa imenona. Wamenona mpaka kichwa, matumbo yanataka kupasuka. Waende gym na wakule chakula kidogo. My friends, Wakenya wakaenda wakasahihisha, wakasema ni Matiang'i huyo. Ruto hakusema ni Matiang'i. Watu wengi wamenona. Si hata wewe umenona. Uhuru Kenyatta si amenona? Si Atwoli amenona? Mbona Wakenya walisahihisha wakasema tu huyo ni Matiang'i na hakutajwa. President Ruto akasimama akasema wengine hawana bibi, hawana boma, waende watafute mabibi waowe kwanza ndio wakuje tuongee mambo ya kisiasa. Ruto hakutaja mtu pale. Wakenya wakasahihisha wakasema ni Eugene Wamalwa. Ruto hakusema ni Eugene, yeye alidescribe tu. President Ruto alikuwa na set mtihani tu, akasema mwingine alichukua msichana mdogo rika ya mtoto wake akaweka yeye mimba na akaua, akaenda akaua, akazika. Wakenya wenyewe ndio walisahihisha. Ruto hakutaja mtu. Mimi sijui Wakenya mnajuanga aje, mlijua aje huyu msichana? Hata mimi silikuwa nashangaza huyo naye ni nani? Wana Wakenya washasahihisha wakasema huyo ni Gachagua. So President Ruto ni mwalimu mzuri sana. Yeye anakupea mtihani mwenyewe unasahihisha. Kwa hivyo wale watu ambao mnasema Ruto ametukana watu akiwa Western, Ruto hakutukana mtu. Alikuwa ana describe tu venye mtu amekaa, nyinyi wenyewe mnampea jina. Ana describe, nyinyi wenyewe mnampea jina. Kwa hiyo our president is not even a doctor, he's a teacher. Na najua very soon he's going also to describe another person ili wenyewe mtaweka what is the problem?
Spika maliza.
Nataka kuongea, mvua inakuja. Wewe unaongea
Uko na mada? Tulia, tulia. So the president ni mwalimu mzuri sana ambaye ayana akishafundisha anakupea mtihani mwenyewe unaenda unasahihisha. Alisema kwamba kuna wengine wameongoza hii nchi miaka 40 na hakuna kitu wamefanyia watu wao. Wameiba mashamba ya NYS wamejenga pale. Wakenya wenyewe kumbe Wakenya wanajua nani ameiba shamba ya NYS. Wenyewe wakajibu wakasema huyo ni Kalonzo. So shida si president, shida ni sisi Wakenya ambao tuna angalia si hata speaker huyu Nanisi amenona. Mbona hukusema ni huyu mwenye Ruto alikuwa anasema?
Aende gym. Aende gym.
Uende gym.
Na wewe umekonda.
Mkasema tu huyo ni Matiang'i.
Spika maliza bwana.
So mambo ya kulaumu president mwachane nayo.
Spika, maliza bwana.
Shida ni Wakenya wenyewe ndio wanajua nani amewafanyia makosa.
Pika na ukule.
Therefore,
Peana mic.
Pika na ukule.
Peana mic.
Umekonda sana.